Leo ni Jumatano, karibu kwenye preview. Happy birthday kwa wote waliozaliwa siku na tarehe kama ya leo, ambapo leo ni tarehe 26 mwezi wa 4 2023. Mwaka 1958 huko Denmark amezaliwa mwigizaji, director na producer wa filamu Giancarlo Giuseppe Alessandro Esposito aka Giancarlo Esposito. Amepokea tuzo tano, ana watoto wanne. Miongoni mwa movie zake ni Last Holiday ya mwaka 2005, Rain ya mwaka 2006, Money Monster ya mwaka 2016 na nyingine nyingi. Mwaka 1963 amezaliwa Lin Jianjie aka Jet Li kutoka Beijing, China. Ni mwigizaji mashuhuri na mkongwe, mwanamuziki, producer na director wa filamu. Amepokea tuzo nne na miongoni mwa movie alizoigiza ni Shaolin Temple ya mwaka 1982, Tai Chi Master mwaka 1992, Mulan ya mwaka 2020, The Expendable ya kwanza, ya pili na ya tatu. Mwaka 1995 amezaliwa Daniel John Elago Freud aka Daniel Padilla. Ni mwigizaji, modo na mwimbaji kutoka Manila, Filipino. Amepokea tuzo 95 mbalimbali. Miongoni mwa movie alizoigiza ni In Love ya mwaka 2012, Must Be Love ya mwaka 2013, Crazy Beautiful You ya mwaka 2015. Mwaka 1921 matangazo ya hali ya hewa yalisikika kwa mara ya kwanza katika kituo cha redio cha St. Louis, Morocco. Mwaka 1964 ni siku ya muungano wa mataifa mawili ya Kiafrika ambapo Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar ziliungana na kuunda nchi moja ambayo ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku mkataba wa muungano ulitiwa saini na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiwa ni rais wa Tanganyika na hayati Sheikh Abeid Amani Karume akiwa ni rais wa Zanzibar. Kabla sijasaini out ni kuache na hii, mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Fagili huko nchini Urusi mwaka 2011 alipoteza fahamu, madaktari wakajua amefariki. Taratibu za mazishi zikafanywa. Akiwa katika jeneza alizinduka na akiona ndugu na marafiki zake wanataka kumzika, alipata mshtuko wa moyo na kufariki kweli. Dondosha komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Usiache kutufuatilia kupitia Instagram tunapatikana kama Nyika Time, Facebook tunapatikana kama Run Tanzania Initiative, YouTube tunapatikana kama Run Tanzania Initiative, bila kusahau Twitter tunapatikana kama Nyika Times. Mimi naitwa Zahar Abdallah, call me Zasha 23. On Instagram natumia Zasha23 na TikTok natumia Zasha_23.